Saa imefika ya kusikia neno lako, e Bwana. Wewe mwenyewe ulisema kwamba nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kiwango cha uhuru tulionao katika maisha yetu unategemea kiwango cha kweli tunayoifahamu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, tuongezee upeo wa kuifahamu kweli yako ili maisha yetu yaweze kuwa huru kwa sehemu kubwa. E Bwana, niko tayari kutumiwa na wewe na ninajiachilia chini ya msalaba wako, e Bwana. Nitumie mimi, mfalme wa falme, kuachilia kile ambacho umekusudia chenye lengo la kuponya maisha na nafsi za watoto wako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kukukaribisha tena leo, ikiwa ni siku ya pili ya maombi yetu ya kufunga yanayoambatana na semina. Kumbuka kwamba haya ni maombi yetu na semina yetu za kila mwisho na mwanzo wa mwezi kwa ajili ya kujiimarisha kiroho. Na ninaamini kabisa baada ya siku hizi 5 hautakuwa vile ulivyokuwa. Somo letu lina kichwa kinachosema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Na tulikuwa tunasimamia mistari yetu kutoka kwenye ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Biblia inasema namna hii: twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Na nilikwambia ya kwamba kama Biblia inavyosema kwamba ulimwengu wote uko chini ya Ibilisi au chini ya yule adui. Kwa sababu hiyo haijawa rahisi watu kuyatenda mapenzi ya Mungu kutokana na huo utawala. Kwa hali hiyo basi ikambidi Yesu aje ili atupe sisi akili. Tukiwa chini ya utawala wa Ibilisi hapa duniani, kitakachotusaidia ni ile akili tutakayopewa na Yesu ya kutufanya tumjue yeye na tuyatende mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Lakini kama uko kwenye ulimwengu huu chini ya Ibilisi alafu hujamjua Yesu, maana yake unakuwa huna akili ya kukusaidia kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana nikakwambia kwamba akili ni kitu muhimu sana katika kukufanya uyatende mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki kurudi huko sana, lakini Roho Mtakatifu ananipa mkazo tu wa kusoma baadhi ya vifungu ambavyo tulivisoma siku ya jana. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa 24 mpaka wa 26. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 24 mpaka wa 26, anasema namna hii: tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana, Kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona vitu kama vitatu ambavyo au maeneo matatu. Eneo la kwanza tunamuona Paulo akiongea na Timotheo, akimfundisha, akimfunda, akimwelekeza namna ya kufanya vita na adui kwenye utumishi wake. Mtu wa pili tunamuona Timotheo mwenyewe anayepokea maelekezo kutoka kwa Paulo, kiongozi wake mkubwa, namna atakavyoweza kushughulika na nguvu za Ibilisi na namna Ibilisi anavyowatumia watu ndani ya kanisa, anampa mbinu. Lakini tatu, tunawaona watu ambao walitoa nafasi kwa adui, kwa shetani, kiasi kwamba shetani akashughulika nao, akaingia kwenye akili zao, akawafunga kiasi kwamba wakawa wanaleta fujo pale kanisani. Nitakueleza kidogo. Alafu nne, tunamuona shetani mwenyewe ambaye ameweka mitego. Umeona, ameweka mitego kwa watu waliokuwa ndani ya kanisa, waliokuwa wakiongozwa na Timotheo, na wale watu wakanasa kwenye huo mtego. Matokeo yake wakawa wanashindana na mtumishi wa Mungu Timotheo. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, Timotheo, mtumishi wa Mungu, haimpasi mtumishi wa Mungu kuwa mgomvi. Anatakiwa awe mwanana, awe mvumilivu na mwenye kuwaonya watu kwa upole, kwa upole. Alafu anampa sababu, anamwambia akiwaonya kwa upole wale akiwaonya kwa upole wao washindanao naye. Imagine watu wako ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa tunategemea kuona watu wakifanya mapenzi ya Mungu. Lakini anachozungumzia Paulo hapa anasema kwamba kuna watu ambao wanashindana na Timotheo. Anamwambia hao uwaonye kwa upole wale washindanao nawe, wanaoshindana na wewe waonye kwa upole. Manake walikuwepo. Badala ya kutenda mapenzi ya Mungu, wao wanashindana na mtumishi wa Mungu. Kwa nini wanashindana? Ndani ya kanisa ni mahali pa mashindano au ni mahali pa kuelewana na kufanya mapenzi ya Mungu? Anasema hivi, anasema pale mbele, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu, awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao. Maana yake walikuwa na fahamu, walikuwa na akili, lakini kwa namna moja au nyingine akili zile aidha zimeondolewa au zimefunikwa. Angalia maneno yanayofuata. Anasema wapate tena fahamu zao kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu waliokuwa ndani ya kanisa wameokoka vizuri, lakini shetani akawa anatafuta ni namna gani ataleta faraka kati yao na mtumishi wa Mungu anayewaongoza. Ni namna gani ataleta faraka? Akajua lazima aweke mtego. Na huo mtego alienda kuweka wapi? Kwenye fahamu zao, kwenye akili zao. Kwa hiyo akafunga zile akili zao ili wafanye nini? Ili wasijue kweli. Kwa sababu hiyo wasiyajue mapenzi ya Mungu, na wasipoyajua hawawezi kuyafanya hayo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo shetani alipofunga akili zao namna hii, alipofunga fahamu zao namna hii, wakaanza kushindana na mtumishi wa Mungu. Katika hali ya kawaida Inakuwaje? Lakini Ibilisi alikwenda kwenye fahamu akafunga. Sasa Paulo anamwambia hivi, anamwambia usihangaike nao hao, kwa sababu ukitumia nguvu na mabavu utajichosha bure. Hawa wenzako akili zao zimeshavurugwa, akili zao zimeshaharibiwa, akili zao zimeshafunikwa. Kwa hiyo hata utakachokuwa unawaeleza hawaelewi. Kwa hiyo nenda nao kwa upole, kwa upole. Huenda Mungu akawapa neema ya kutubu ili watoke kwenye ule mtego. Kama hawajatoka kwenye ule mtego, ni vigumu kukusikia wewe, kwa sababu akili zao saa hiyo hazifanyi kazi tena. Bwana asifiwe sana. Kumbuka nilikwambia jana kwamba akili za wenye haki, akili za wenye hekima ni fikra zao. Tulisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura 16 mstari wa 9, anasema usipokee rushwa, kwa sababu rushwa inapofusha akili za wenye haki, akili za wenye akili, akili za wenye hekima. Na tukaangalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili nuru ya Injili isiwazukie. Nuru ya Injili maana yake ni kweli, isiwazukie kwenye fahamu zao, kwenye akili zao. Alichofanya adui amefanya nini? Amepofusha fikra, amepofusha macho ya wenye akili ambazo ndizo fikra zao. Kwa hiyo hawa watu wanaoshindana na Timotheo ni kwamba fikra zao zilikuwa zimekwisha pofushwa tayari. Maana yake wanavyofikiri ni tofauti na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanashindana, wanaleta mashindano na mtumishi wa Mungu. Hawafikirii kama Mungu anavyotaka wafikiri, kwa sababu uwezo wa kufikiri kimungu haupo tena. Paulo anamwambia Timotheo, nenda nao kwa upole, yamkini Mungu atawapa kutubu. Maana yake akili zikiwa zimekwisha kuharibiwa, huwezi kuchomoka hapo mpaka umeingia kwenye toba. Kwa sababu hiyo, ukigombana na mume wako, ukigombana na jirani yako, ukigombana na mtu mwingine yoyote, kwanza kimbilia kucheki akili zako kama ziko sawa sawa, kama Mungu anavyotarajia. Kimbilia kucheki akili zako, kwa sababu hujawahi kusikia mtu anasema hivi, mimi niombe msamaha wa nini? Siwezi kuomba msamaha. Siwezi kuomba msamaha. Ukishasikia maneno ya namna hiyo, ujue tayari akili imeshaharibiwa. Kwa hiyo hawezi kuona tena, ameshapofushwa fikra zake. Kwa hiyo anavyofikiri ni tofauti na Mungu anavyomtarajia afikiri, kwa sababu tayari fikra imepofushwa. Ndio maana nataka niwaambie watoto wangu, swala la toba kwetu sisi watu wa Mungu ni swala la kawaida kabisa. Usijisikie vibaya. Wewe sema tu kwamba Mungu, nimetofautiana na mume wangu au na mke wangu, ninaomba toba. Inawezekana mimi nimekosea alafu sijui, kwa sababu shetani anaposhika akili zako si rahisi kujua ulichokosea mpaka umeingia kwenye toba. Toba ndio inakurudishia akili zako. Nje ya toba huwezi kuzipata zile akili na ukaelewa kosa lako. Na kutokujua kosa lako haimaanishi hujakosea. Ni kwamba hujui tu kosa lako, lakini hiyo haimaanishi kwamba hujakosea. Swala tayari adui ameshakimbilia kwenye akili, akazifunga namna hii, akaziharibu ili usifahamu kweli ukayajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hata ukijiona kwamba hujakosea, hata ukijiona kwamba wewe ndio umekosewa, nataka nikwambie kwanza, kimbilia kwenye akili zako, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe hata kama sijui nimefanya kitu gani, ninaomba unihurumie, ili kumfungulia Mungu nafasi ya kukupa akili zile zinazotakiwa uweze kujua kitu sahihi cha kufanya. Lakini vinginevyo utakuwa unasema tu, mimi siwezi, niombe msamaha, nimefanya nini? Siwezi kutubu, siwezi. Sisi watu wa Mungu, toba ndiyo maisha yetu, ndiyo ishara ya unyenyekevu. Ukiona unakataa toba, ujue wewe umeshatekwa akili zako, adui ameshaharibu akili zako. Ndio maana ukiangalia sura hiyo ya 3 Timotheo wa pili mstari wa 8 anasema hivi, mstari wa 8 anasema hivi, Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote. Anasema, anatoa mfano hapa Paulo, anamwambia Timotheo, kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, na kuna watu ambao akili zao zimeharibika, kwa hiyo wanashindana na wewe Timotheo, kwa sababu hao wamekataliwa hata kwenye mambo ya imani, kwa sababu akili zao zimekwisha kuharibiwa. Maana yake mfumo wao wa kufikiri hauko kwenye mapenzi ya Mungu tena, na hawawezi wakarudi kwenye akili zao mpaka wamefika mahali pa kutubu. Anasema waonye kwa upole, yamkini Mungu atawapa kutubu ili wapate tena fahamu zao na kuifahamu kweli na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Maana yake kwa nini hawaifahamu kweli? Kwa nini wamepoteza akili zao? Kwa sababu wametegwa na Ibilisi na wakategeka. Ndio maana nakwambia hivi, unapogombana na mmeo, unatofautiana na mchungaji wako, unatofautiana na muumini wako, na jirani yako kule kazini, kitu cha kwanza kimbilia kwenye akili yako ucheki kama kuna usalama. Kimbilia kwenye akili, maana inawezekana saa hiyo umeshategwa, kwa hiyo huoni chochote kizuri, huoni chochote cha haki. Mfumo wako wa kufikiri, macho yako yamepofushwa. Macho ya wenye akili ni fikra zao. Kwa hiyo fikra zikishapofushwa, uwezo wako wa kufikiri vizuri kwa mapenzi ya Mungu unaondoka. Kwa hiyo kama kwenye ndoa utakacholilia tuachane, tuachane. Sasa kuachana ndiyo suluhisho? Oh, tuachane. Ujue fikra zako zimekwisha pofushwa, akili yako imetekwa. Ili upate ufahamu wako tena, lazima uende kwenye toba. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua umekosea au hujakosea, wewe nenda tu kwenye toba, mwambie Mungu, hata kama naona sijakosea, hata kama naona nimeonewa, naomba unihurumie mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe. Ikiwa nimepoteza ufahamu wangu, nirejeshe akili ya kutafakari sawa sawa na mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sifundishi theory, sifundishi theory. Mungu akusaidie mambo haya uyaweke practically, uyaweke kwenye maisha yako. Kwa sababu kama kugombana, tunagombana na watu, tunatofautiana na watu, jikague kwanza kwenye akili haraka sana, kwa sababu kule ndiko adui anakimbilia kwenda kufunga akili yako. Kwa sababu kumbuka, somo letu nasema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu. Akishaishika akili yako, swala la kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako halipo. Swala la kutenda mapenzi ya Mungu kanisani kwako haliko. Unashangaa hawa watu wanashindanaje na mtumishi wa Mungu, Mungu aliyomweka kwa ajili yao, wanashindana nao vipi? Kwa sababu wangekuwa na hekima ya Mungu wangesema, mchungaji, hebu njoo tuzungumze, njoo tukae baba mchungaji, tuelezane. Lakini Biblia inasema wanashindana naye. Lazima uwe akili yako imefungwa na adui, ndipo unaweza ukashindana na kiongozi wako wa kiroho. Sasa kama hawa walishindana na Timotheo baba yao wa kiroho, maana yake adui anaweza akafunga au akaharibu akili zako ushindane na mme wako. Anaweza akafunga akili zako ushindane na mkeo. Anaweza akafunga akili zako ushindane na jirani yako. Ndio maana nakwambia ukishaona hali kama hiyo, wewe kama mtu wa rohoni, rudi kucheki akili yako kama iko sawa sawa. Na kwa usalama wako wewe nenda kwenye toba tu, whether unajua kama umefanya makosa au hujui. Nimekwambia kutokujua kwamba kuona kwako kwamba Bwana asifiwe sana. Kutokuona kwako kwamba umekosea haimaanishi kwamba hujakosea. Ni swala tu kwamba wewe huoni, kwa sababu tayari adui amekimbilia kwenye akili, kwa hiyo huoni. Ili uweze kuona unahitaji toba kwanza. Nani atakupa hiyo toba? Ndio maana adui anakushika pale, mimi siwezi.
Uchomoki. Uchomoki. Sasa nikakwambia kwamba kwa mujibu wa kamusi tulisema neno akili maana yake ni uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Moja, mbili, akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Napenda hiyo. Unaweza ukafikiri na ukashindwa kuamua kwa busara. Na kwa sababu shetani hataki uamue kwa busara, anakwenda anafunga akili zako, anaharibu akili zako. Akiharibu akili zako, maana yake ameharibu uwezo wako wa kufikiri. Na kama uwezo wako wa kufikiri umeharibiwa, uwe na uhakika hutatenda kwa busara. Na hapo yeye ndo anafikiri, anafurahia kwa sababu umeshindwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini chanzo ni nini? Amekwenda kuharibu mfumo wako wa fikra, kwa sababu akili ya mwenye akili ni fikra zake. Macho ya mwenye akili ni fikra. Anasema adui amewapofusha fikra zao. Anasema usipokee rushwa, kwa sababu rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Macho ya wenye akili ni nini? Ni fikra zao. Adui akishapofusha fikra, huoni tena mapenzi ya Mungu, huyaoni. Nimesema hili kanisa, hili kanisa, hili kanisa, hili kanisa, hili kanisa, huyaoni tena mapenzi ya Mungu, huyaoni tena mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari macho yako ambayo ni fikra zimekwisha kupofushwa. Kwa hiyo uwezo wako kufikiri umeshaharibiwa. Kwa hiyo matendo unayoyatenda au maamuzi unayoyachukua hayana tena busara, hayana tena busara, hayana tena busara. Sasa ndio maana Biblia inasema mwanadamu anapokosa au anapopungukiwa na akili anakuwa kama mnyama. Maana yake anakosa busara. Zaburi ya 49 mstari wa 20 nikusomea jana, anasema mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili amefanana na mnyama apoteaye, amefanana na wanyama wapoteao. Sasa naendelea nikupe mfano. Fungua pamoja na mimi Daniel. Daniel sura ya 4. Daniel sura ya 4 mstari wa 32 na ule wa 34. Biblia inasema namna hii. Anasema mstari wa 32, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua, yaangalie ya maneno, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye awaye yoyote. Mstari wa 34, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Huyu ni mfalme Nebukadreza. Ukisoma habari yake vizuri, alikuwa ni mfalme mwenye majivuno. Alikuwa amefanikiwa sana. Akawa anatembea kwenye nyumba yake anasema, mji huu Babeli nimeujenga mimi uwe makao yangu kwa utukufu wangu. Yaani majisifu ya namna hiyo. Akawa amemdharau Mungu, hakumpa Mungu nafasi yake. Ndipo Mungu akamuondolea akili, akampa moyo wa mnyama. Akaenda nyikani, akawa kama ng'ombe anakula majani. Akamwambia, mpaka nyakati saba zitakapopita juu yako, mpaka utakapojua, Mpaka utakapojua na kujifunza ya kwamba aliye juu ndiye anayemiliki na kutawala. Sasa kumbuka tulisema akili ni uwezo unaokupa akili ni uwezo unaokupa kufikiri na kuamua kwa busara. Ni uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo. Kwa hiyo Mungu alimwambia Nebukadneza, mpaka utakapojua, mpaka utakapojifunza na kuelewa. Kwa nini alikuwa hawezi kujifunza na kuelewa? Kwa sababu alikuwa hana akili. Akili siku zote inakupa kujifunza na kuelewa. Nebukadneza alikuwa hana akili, pamoja na kwamba alikuwa mfalme, kwa sababu alikuwa hajifunzi na alikuwa haelewi kwamba sio yeye anayemiliki, kwamba anayemiliki na kutawala ni Mungu aliye juu. Japo yeye ni mfalme, lakini Mungu aliye juu ndio anayemiliki na kutawala. Wachungaji wengi hatuelewi, tunafikiri sisi ndio wachungaji viongozi, tunamuondoa Mungu aliye hai. Tunafikiri sisi ndio maaskofu, ndio kila kitu, tunamuondoa Mungu aliye hai. Nakwambia Mungu anaweza akakupelekea roho kama aliyopeleka kwa Nebukadneza, roho ya mnyama, unajua, akapitisha nyakati saba mbele zako, ukaenda kula majani huko porini, mpaka utakapokuwa na akili ya kujifunza na kujua kwamba yeye aliye juu ndiye anayetawala kanisani kwako, yeye aliye juu ndio anayetawala kwenye ndoa yako, yeye aliye juu ndio anayetawala kwenye ofisi yako, mpaka utakapojifunza. Maanake wakati mwingine unaweza ukafikiri kwenye hiyo ndoa yako wewe ndio unatawala, wewe ndio kila kitu unajua. Mimi nakwambia hakuna, aliye juu ndiye anamiliki na kutawala. Mpe nafasi yake, mpe heshima yake. Nebukadneza alikuwa hakumpa Mungu nafasi hiyo, hakumpa Mungu heshima hiyo. Mungu akamwambia nitakutia adabu. Mpaka ilipofika mahali sasa akili, anasema Nebukadneza, zikamrudi, ufahamu wake ukamrudia. Maana yake zile nyakati saba ni kama alikuwa anapita kwenye toba kwamba Mungu nisamee, mimi nilikuwa ni mfalme nisiokuwa na akili. Nyakati saba anasema ufahamu ukamrudia. Maana yake nini? Maana yake akili ikamrudia, akajua kwamba kwenye ufalme wangu ni Mungu ndio anatawala na kumiliki, kwenye ndoa yangu ni Mungu ndio anatawala na kumiliki, kwenye uchungaji wangu ni Mungu ndio anatawala na kumiliki. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na akili, ukiwa na ufahamu, utajua kutenganisha nafasi yako kama mchungaji na nafasi ya Mungu kama Mungu, nafasi yako kama baba ndani ya nyumba na nafasi ya Mungu, nafasi yako kama mama na nafasi ya Mungu. Kuna baba mmoja aliwaambia watoto wake, nyinyi kila siku mnasalisali mnamuomba Mungu, mlimuona Mungu ndio ameleta sembe hapa ndani, mlimuona Mungu ndio analeta mafuta hapa ndani, mimi si ndio naleta hapa kila siku. Unajua nilisikia vibaya namna hii, lakini Mungu hakumwacha salama, alimpiga, unajua, akapeperusha kila kitu mpaka alifika mahali, unajua, anapandwa na pressure namna hii. Oh, moyoni mwangu nikawa nachekelea nasema yes, mpaka atakapojua kwamba wewe Mungu ndio ulimpa uwezo wa kuleta sembe nyumbani, wewe Mungu ndio ulimpa uwezo wa kulisha watoto wake. Hakuwa anajua kwa sababu alikuwa hana akili, lakini akili zilipomrudia, oh, alifahamu kwamba si yeye, ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Mimi nakwambia kama huna akili utajiona unafaulu shuleni kwa sababu wewe mwenyewe ndio unauweza. Utajiona unaendesha hiyo huduma kwa sababu ya nguvu zako mwenyewe. Utajiona kwamba ndoa yako iko salama labda kwa sababu wewe ni hodari sana wa makelele makelele na mambo kama hayo. Nakwambia hakuna bwana. Oh, ni Mungu aliye hai. Jifunze kumpa Mungu nafasi yake kwenye maeneo yote ya maisha yako. Hiyo ndiyo akili. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo akili. Vinginevyo Mungu atakutia adabu mpaka utakapojua kwamba Mungu ndio anatawala kwenye ndoa yako, mpaka utakapojua kwamba Mungu ndio anatawala maisha yako, mpaka fahamu zako, akili zikurudie. Na akili haziwezi kurudi isipokuwa umeingia kwenye toba, kwamba Bwana, nilifikiri kwamba mimi ndio najua kutunza familia, nilifikiri kwamba mimi kwa uwezo wangu, lakini nimefahamu kwamba Mungu unaweza kunitia ugonjwa nikalala hapa miezi yote na familia yangu ikafa na njaa, lakini nakushukuru e Bwana kwa sababu ninafahamu ni uwezo wako Mungu wangu. Glory be to God.
Hana akili. Mungu alipomwondolea akili alikuwa hana tofauti na mnyama mpaka fahamu zake zilipomrudia. Sasa ukiangalia Zaburi ya 32 mstari wa 9 anasema farasi amewekewa lijamu kwa sababu hana akili. Lijamu ni kitu ameweka kwenye mdomo hapo. Asipowekewa lijamu hawezi kumkaribia yule mtu yoyote, hawezi kumkaribia. Lakini lijamu ndio inamfanya kwamba akontroliwe, aweze kumkaribia mtu. Lakini bila hiyo hawezi kumkaribia mtu. Ndio anasema msiwe kama farasi. Yaani kumwendea Mungu mpaka usukwe sukwe na mchungaji ndio unamtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu mpaka upate matatizo ndio unajua Biblia iko wapi, ndio unajua maombi yako wapi. Anasema hapana, watoto wangu, msiwe wajinga kama farasi ili kumkaribia mtu mpaka asukwe sukwe. Hapana, tuwe na akili kwamba tumkaribie Mungu whether tuna matatizo au hatuna matatizo, tuko kwenye raha au tuko kwenye matatizo. Tujifunze kumkaribia Mungu sio kwa kushurutishwa. Wakati mwingine mpaka Mungu anaachilia matatizo ndiyo yanatushurutisha kumjia Mungu namna hii. Hapana, huo ni ukosefu wa akili. Mtu mwenye akili wakati wa raha atamtafuta Mungu, wakati wa shida Mungu kwake ni maisha, ni mfumo wa maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwenye Zaburi ya 14 mstari ule wa pili na ile Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7, anasema Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7 anasema Bwana atakupa akili, maanake atakupa ufahamu katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Sasa kama huyo Bwana humtafuti, huyo Bwana huna shauku naye, hiyo akili utaipata wapi? Utaishia kuwa mpumbavu, kwa sababu mpumbavu amesema moyoni mwake kwenye Zaburi 14 mstari wa kwanza na wa pili, amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo kama hakuna Mungu, hahangaiki kumtafuta. Amtafute wakati moyoni mwake amesema hakuna Mungu. Lakini anasema kwamba kwenye Timotheo kwamba Bwana atatupa akili katika mambo yote. Maana yake hata namna ya kuishi na mumeo, mwambie Bwana, mimi sina akili ya kuishi na mume wangu, lakini naomba unipe akili. Mimi sina akili ya kuishi na mke wangu, naomba unipe akili. Sina akili ya kuishi na wazazi wangu, naomba unipe akili. Sina akili ya kuishi na mchungaji wangu, naomba unipe akili, maana umesema utanipa akili katika mambo yote. Sina akili ya kufanya biashara, naomba unipe akili. Sina akili e Bwana yaani jimwage kwa Mungu aliye hai, jimwage, maana yake amesema atatupa akili, uwezo wa kujifunza na kuelewa, uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Sina akili mimi Mungu katika mambo yanayohusu ndoa yangu, maana yake kila nikifikiri nafikiri upumbavu, naamua kwa upumbavu. Sina akili. Mungu nisaidie. Atakupa akili ya kufikiri kwa busara na kuamua kwa busara. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukosefu wa akili, ndugu zangu, umegharimu sana ndoa zetu, umegharimu sana huduma na utumishi wetu, umegharimu sana maisha yetu, ukosefu wa akili. Lakini Biblia iko wazi, tumwendee Mungu, tumlilie, sisi ni viumbe vyake. Na haya mambo ndugu zangu, haya tuyaweke kwenye matendo. Hatufundishani hapa kama nadharia, hapana, hapana. Yaani I wish ungekuwa unaniona kwenye maombi yangu ninavyomlilia Mungu na kumwambia Mungu, mimi sina akili. Yaani sina akili hata chembe. Ndio maana unaniambia kwamba nisitumainie akili zangu. Kama nitatumainia akili zangu, siwezi kukaa na mke wangu hata kwa siku moja, haiwezekani. Kama nitatumia akili zangu, siwezi kuendesha kanisa. Sina akili hata kidogo. Naomba Mungu nipe akili zako ili niweze kufikiri kwa busara na kufanya maamuzi kwa busara. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, akili ni kama pambo fulani hivi ambalo ukilikosa uzuri wote ulionao unaharibika. Akili ni kama pambo Ambalo ukilikosa uzuri wote kwenye ndoa yako hautaonekana kwa sababu umekosa akili. Uzuri wote kwenye utumishi wako hautaonekana, maana pambo linaloitwa akili limekosekana. Limekosekana. Ndio maana Biblia iko wazi kabisa kwenye Mithali sura ya 11 mstari wa 22. Anasema mwanamke mzuri asiye na akili ni kama dhahabu katika pua ya nguruwe. Maana yake thamani ya mwanamke iko katika akili yake. Ile akili yake ile ndio anafanya aonekane thamani yake na uzuri wake na urembo wake uonekane ndani ya nyumba. Lakini hata ungekuwa mrembo namna gani, huna akili. Kwa sababu akili ni uwezo wa kufikiri na kutenda kwa busara. Kuna faida gani mwambie wewe ni mzuri, unafiga sijui uzuri, alafu huna akili ya kufikiri namna ya kutunza nyumba yako? Huna akili ya kutenda kwa busara. Huo uzuri wako na figa yako na uhandsome wako una manufaa gani? Una faida gani? Anasema ni kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, inaingia kwenye kila tope, inaingia kwenye kila uchafu. Mtu asiyekuwa na akili hawezi kujizuia, atawaza upumbavu, atatenda kwa upumbavu, maana hana akili. Kwa sababu tu anamsifia wenzake, we mzuri kweli, mzuri kweli. Anakwenda mpaka anamwambia wanawake kwamba ukiniacha wewe, wenzako kesho wananichukua. Huna adabu wewe, tena huna akili, huna akili. Si wangekuchukua kabla mimi sijakuchukua? Si wangekuchukua kabla hujachukua? Si wangekuchukua? Wanasema Waswahili, usione vyaelea. Vimefanya nini? Vimetengenezwa. Sasa uachike hapo uone kama hata Mungu atakulamba. Mimi nakwambia, jaribu kama hata Mungu atakulamba. Bwana asifiwe sana. Eti unaambiwa wewe ni handsome, uone na wewe ni kichwa hilo hilo, wewe ni handsome. Jamaa mmoja akamwambia mke wake, jamani, duniani kuna vituko. Yule dada anasimulia, anamwambia mke wake, anamwambia wewe ni mke wake wa ndoa, wamefunga madhabahuni. Anamwambia wewe ukiona wanawake mimi ninaochukua, wewe utajiona choo wewe. Anamwambia mke wake, kama wewe hujawahi kuambiwa mshukuru Mungu. Anamwambia mke wake, wewe ukiona wanawake mimi ninaochukua utajiona choo wewe. Anamwambia mke wake, shida ni nini? Watu wanamsifia kule nje, wewe ni handsome kweli, ukivaa suruali mkanda unapendeza sana. Utaila mtupu, hana akili huyu, mjinga kabisa. Huo upumbavu ni wa kumwambia mkeo huo. Basi hata ungebaki nao hata huko kwenye moyo wako, basi huko kwenye akili. Yaani, na unajua Biblia haisemi uongo, vimtokavyo mtu ndivyo vilivyomjaza. Vikijaa huku utavisema tu, utavitapika tu, utavitapika tu. Unaweza ukawa mrembo, lakini shetani akakuondolea akili. Watu watasema yule dada ni mzuri, lakini yule kaka ni mzuri, lakini hana akili. Wameona nini? Matendo yasiyo na busara, kwa sababu ya fikra zako ambazo zimepofushwa. Kwa hiyo kufikiri kwako kumekuwa kwa hovyo, matendo yako yamekuwa ya hovyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana wote wanaokuambia we ni mzuri, we ni handsome, wewe rudi kwa Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu uliniumba namna hii. Naomba maneno haya yasinipe kiburi nikaenda nje ya mapenzi yako, katika jina la Yesu. Tena futa kabisa, kwa sababu ni hatari, ni hatari. Sasa Biblia imezungumza kuhusu akili kwa namna tofauti tofauti, kwa namna tofauti tofauti. Utaelewa aina tofauti tofauti ya akili, na naomba uwe makini sana, na kesho usikose, naelekea mahali patamu zaidi. Anasema kuna mahali anazungumza na kusema akili njema, akili njema. Labda anaziita akili kwamba kuna akili njema. Kama kuna akili njema, maana yake kuna akili ambazo si njema.
Uwe na uhakika huo. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 25 na mstari ule wa 3 anasema, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina lake mkewe aliitwa Abigail, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema. Akili njema. Akili zinatambuliwa kama ni akili njema, ambapo sehemu nyingine anaziita ni akili za wenye haki. Luka sura ya kwanza mstari wa 17. Akili za wenye haki maana yake ni akili njema. Sasa kama kuna akili njema, basi ziko akili ambazo si njema, au akili za uovu, au akili mbovu, au akili zisizofaa. Hizi ni akili za watu wasio haki, watu waovu, watu waovu na wao wana akili ya namna fulani. Kwa hiyo kuna akili za wenye haki na kuna akili za watu wasio haki. Akili za watu wenye haki zinaitwa akili njema. Akili za waovu zinaitwa akili zisizofaa. Sasa nikuonyeshe kidogo tofauti hapa. Leo na kesho nitaeleza aina tofauti tofauti za akili. Ukiangalia kitabu cha Kutoka, sura ya 7, sura ya 7 na mstari wa 11 mpaka wa 12, anasema namna hii: Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi. Aliwaita wakina nani? Wenye akili na wachawi. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Aliwaita wachawi na wenye akili na sijui waganga, na wakawa kwa akili zao zile wanafanya mambo ya kiganga, mambo ya kichawi, mambo maovu. Kwa sababu Musa alifanya miujiza na wao wakawa wanafanya kwa akili zao zisizofaa. Nataka kukuonyesha tu tofauti ya akili za wenye haki na za waovu, akili njema na akili zisizofaa. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 28 mpaka wa 32. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Fahamu maana yake akili. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Unapokuwa na akili zisizofaa, unafanya yasiyokupasa. Mungu aliwaacha. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, kwenye akili zao. Mungu akawaacha wafanye yasiyowapasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya akili zao zisizofaa. Bwana asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Timotheo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya sita. Sura ile ya sita mstari wa 4 mpaka wa 5. Au nianzie wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: mtu awaye yoyote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao.
Majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kujipatia faida. Wameharibika akili zao. Kwa hiyo wanafikiri utauwa au utumishi au utakatifu ni njia ya kujipatia faida. Ni wengi leo hii wanaanzisha huduma wakiwa na lengo, wakifikiri kwamba huduma ndiyo mahali pa kujipatia nini? Faida, pa kujipatia utajiri. Anasema ni kwa sababu ya akili zao zisizofaa. Bwana asifiwe sana. Wameharibika akili zao. Fungua pamoja na mimi Tito. Tito sura ya kwanza na mstari ule wa 15. Anasema hivi. Anasema mstari wa 15, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Akili ikiwa imeharibika na nia yako inaharibika. Kwa sababu akili imeharibika na nia yako katika huduma inakuwa imeharibika. Nia yako inakuwa ni kutafuta fedha, nia yako inakuwa ni kutafuta utajiri, kwa sababu akili ilishaharibika. Mfumo wako wa kufikiri hauko tena kwenye mapenzi ya Mungu, uko kwenye kidunia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya akili zisizofaa. Ndio maana nimekuambia mtu wa Mungu, kama kuna eneo la kulilinda, la kulitunza kwa damu ya Yesu, ni eneo la akili, namna unavyofikiri, namna unavyofanya maamuzi. Anasema mambo yaliyo safi ni kwa watu walio safi, hakuna safi kwa walio wachafu, hakuna, hakuna. Anasema kama akili zimetiwa unajisi na nia zao pia. Kama akili yako imetiwa unajisi na uko kwenye ndoa, uwe na uhakika hata nia yako itakuwa imenajisika. Hutakuwa na nia ya kukaa kwenye hiyo ndoa, utakuwa na nia ya kutangatanga, kwa sababu akili imeshaharibika. Kama akili yako imeharibika na uko kwenye huduma, uwe na uhakika hutakuwa na nia ya kuwapeleka watu mbinguni. Kwa hiyo kwako hautaona ajabu kwenda kwa mganga wa kienyeji ili ujaze kanisa. Haitakuwa kwako vibaya kwenda kufata mambo ya giza ili upate manufaa, kwa sababu akili imeharibika na nia yako katika huduma inakuwa imeharibika. Bwana asifiwe sana. Tumuombe Mungu, watoto wangu, atupe akili, na kwa damu ya Yesu hizo akili tuzilinde, ili nia zetu katika ndoa zetu zibaki salama, nia zetu katika utumishi Mungu aliyotupa ubaki salama. Kuna watumishi walianza vizuri kabisa, lakini leo hii wameshaenda kwenye kambi nyingine. Adui alipita wapi? Alipita kwenye akili. Alipopita kwenye akili akaingia mpaka kwenye nia. Unashangaa, mbona alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini shida, adui alipata mwanya kwenye eneo la akili, akaingia akageuza na nia zao. Nia tena zimekuwa sio za kumuishia Mungu aliye hai, zimekuwa ni nia za kutafuta maslahi kwenye ulimwengu huu wa sasa. Sasa hilo ni eneo moja, lakini kuna eneo la pili anaziita akili. Biblia inaita akili za mwilini. Akili za mwilini. Ukisoma kwenye Wakolosai sura ya 2 mstari wa 18, anasema pale mstari wa 18 anasema, mtu asiwadanganye, asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za mwilini. Kwa akili zake za mwilini. Tuko pamoja? Hizi ndizo akili ambazo Mungu anasema usizitumainie akili zako mwenyewe kwenye Mithali 3 mstari wa 5.
Anasema mtumaini Mungu, lakini usizitumaini akili zako mwenyewe. Mkabidhi Mungu njia zako, naye atafanya. Hizi ni akili ambazo zinakusaidia kusonga ugali. Unajua kupiga mahesabu, unga huu utatosha na maji haya. Ndio akili za mwilini hizo zinakusaidia hivyo. Ndio akili zinakusaidia kuendesha gari. Ndio akili zinazokusaidia kufanya mahesabu huko darasani. Ni akili za mwilini. Ukisoma kwenye Marko sura ya 5 mstari wa 15, Marko sura ya 5 mstari wa 15, Marko sura ya 5 mstari wa 15 anasema namna hii. Mstari wa 15, mstari wa 15 anasema, wakamwendea Yesu wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na akili zake, amevaa nguo ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Huyu ni mtu aliyekuwa na mapepo. Kipindi hicho alikuwa hana akili zake, lakini alipoponywa na Yesu, watu walipomuona walimuona akiwa na akili zake, kwa sababu kuna wakati akili zake zilikuwa hazipo. Zilienda wapi? Zilikuwa zimepagawa na mapepo. Kwa hiyo alikuwa anapiga watu, anakatakata vitu, anafanya nini, kwa sababu hakuwa na akili zake. Alipoponywa akili zake zikafanya nini? Zikamrejea. Ndio maana unapokuwa na mapepo, mapepo yanatosha kuvuruga akili zako za mwilini, akili zako, ukashindwa kuishi na wenzako vizuri, ukashindwa kuishi na mumeo vizuri, ukashindwa kuishi na watoto wako vizuri. Pepo linachofanya linavuruga akili zako, unakuwa sio wewe tena, amevuruga zile akili zako. Lakini huyu wanasema walipomuona, walimuona akiwa na akili zake, kwa sababu saa hiyo zilimrudia baada ya mapepo kuondoka. Tuko sawa sawa? Ndio maana pepo linaweza likakutia kisirani tu, ukashangaa umemtukana mtu, umegombana kitu kidogo tu, kwa sababu sio akili zako, sio akili zako. Ndio maana sio kila mtu wa kugombana naye, ndugu zangu. Iwe kazini, iwe kanisani, huwezi kujua saa hiyo ana mapepo mangapi huko ndani. Sio kila mtu wa kugombana naye kabisa, nakwambia. Wakati mwingine sio yeye, akili alizonazo saa ile pale sio za kwake, mpaka akili zake zimrudie. Ndio maana akifunguliwa namna hii akili zinamrudia. Ndio maana unaweza ukaona wakati mtu anafunguliwa na mapepo, wakati mwingine ufahamu anakuwa hana, anaongea vitu ambavyo ukija kumuuliza alikuwa haelewi. Kwa nini? Saa hiyo alikuwa out of mind, akili zake zilikuwa hazipo. Zilikuwa wapi? Unaweza ukajua sasa adui alivyozifanya. Lakini mara baada ya kufunguliwa anarudi kwenye ufahamu wake, ndio anajitambua, anaanza kujikumuta, anaanza, kwa sababu sasa amerudi kwenye akili zake. Tuko pamoja? Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Fungua pamoja na mimi Mathayo. Yaani usipoelewa shule hii basi tena, lakini namuomba Roho Mtakatifu atupe kuelewa. Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 anasema namna hiyo. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Maana yake ni hii: kuna mambo ya Mungu ambayo huwezi kuyajua, huwezi kuyafahamu kwa kutumia akili yako ya kawaida, akili yako ya mwilini, huwezi kuyajua, huwezi. Anasema umewaficha wenye hekima na akili, lakini umewafunulia watoto wachanga. Maana yake Mungu ametupa akili ya ziada ya kutambua mapenzi yake, ya kujua ukuu wake, ambayo hiyo haiwezi ikafanyika kwa kutumia akili ya kawaida. Maana yake nasema kuna wenye hekima na wenye akili hawayajui mambo tunayoyajua sisi, hawayajui. Ukimweleza kwa habari ya mapepo haelewi. Ukimweleza kwa habari ya fungu la 10 haelewi, kwa sababu hana akili tulizonazo sisi. Anasema nakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi, umewaficha kabisa wenye akili na wenye hekima. Masuala ya utoaji umewaficha kabisa, Lakini sisi watoto wachanga umetupa ufahamu, umetupa akili. Ndio maana mtu yuko radhi kwenye kikao cha harusi atoe 500,000, atoe milioni 1, lakini sio kuleta mchango hapa kanisani. Huko ni kukosa akili. Usimlaumu mtu namna hiyo. Ana akili za mwilini, lakini hana akili za kutambua mapenzi ya Mungu. Na hiyo shule nitakupitisha kesho. Akili za moyoni Biblia inaita, za kutambua mapenzi ya Mungu. Yesu anafurahi katika Roho Mtakatifu, anasema utukuzwe na kushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi, maana umewaficha wenye hekima, umewaficha wenye akili, umewaficha wenye busara, lakini umewafunulia mambo haya watoto wachanga. Glory be to God. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 16 mstari wa 28, napokwenda karibu na mwisho, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 16, Hesabu sura ya 16 mstari ule wa 25, mstari ule wa 25, 25 nasema, basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Mstari wa 26 akasema na mkutano na kuwaambia, na wasihi, ondokeni penye hema za hawa watu. Nilikuwa nataka ule mstari wa 28. Mstari wa 28 anasema, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya.